Changamoto zilizopo. Sisi kama wabunge tulikubali tozo hii ya miamala na tulikubali utaratibu huu wa kulipa kodi ya majengo kupitia luku, ni baada ya kuwasilisha mpango ambao ulikuwa unalenga kutatua changamoto za Watanzania. Rais ambaye anatambua kwamba asilimia zaidi ya 72 ya barabara za vijijini hazipitiki. Barabara zetu zina kilomita zaidi ya 120,000 za vijijini. Zaidi ya kilomita 78,000 bado ni za udongo na bado kuna vijiji havifikiwi kwa urahisi. Kwa hiyo kwa kutenga bilioni 322 kupitia tozo ya mafuta, ni lazima mbunge utashawishika. Kwa rais ambaye kupitia serikali yake anatambua bado pana shida ya vijana wengi kukosa mikopo ya elimu ya juu na kuamua kutenga zaidi ya bilioni 500 kwa ajili ya mikopo na kwamba kila kijana wa Tanzania asikose fursa ya kwenda elimu ya juu. Kwa vyovyote vile, hoja kama hiyo lazima itavutia. Kwa rais pia ambaye anaijua Tanzania na kufahamu yapo zaidi ya zahanati 8,000 maboma wananchi wamechanga, lakini bado kumalizia. Atakapoletea bajeti ya kusema jamani, bilioni 100 nipitishieni bilioni 100 kwa ajili ya kumalizia hizi zahanati, lakini anayetambua vipo vituo vya afya ambavyo na yeye alishiriki katika kuvisimamia. Hapa alitembelea kituo cha afya Lugoba, zaidi ya vituo vya afya vilivyojengwa 300 ambavyo havina bado havijakuwa na dawa za kutosha. Anapotenga bilioni 50 kwenye bajeti lazima utavutiwa. Rais ambaye ana bajeti yake anasema tunatambua bado shida ya maji na ni kweli bado ni kubwa, nataka kumtua mama huyu ndoo zaidi, inataka niongeze kwenye bajeti ile zaidi ya bilioni 200, lazima utavutiwa. Kwa hiyo mimi nataka niseme tulivutiwa na hivi vyanzo vya mapato kwa sababu bajeti iliyokuja iliakisi changamoto zilizopo katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ambaye wale wanaosema kwamba eti rais atulie haijui nchi, mimi nataka niseme kwa nafasi yangu tu ya ubunge na kwa kukaa ubunge vipindi viwili, najua kwamba rais anaijua nchi, na ndio maana pesa nyingi zinazokusanywa katika maeneo haya utaona amezielekeza. Lakini hii ndio bajeti ya kwanza ya serikali ya awamu ya sita. Ni wazi ipo bajeti tutakwenda 22 23, tutakwenda 23 24, tutakwenda 24 25. Kwa serikali mara nyingi hizi bajeti, kila bajeti inajifanyia tathmini, inaangalia hizi vyanzo ambavyo bajeti iliyopita, mafanikio, changamoto zake, inaboresha, inaweza kuja na vyanzo vingine ili kazi iendelee. Kwa hiyo mimi nataka niseme, na nashangaa pia mtu anaposema, sina nia ya kumjibu mtu, lakini najaribu kufafanua kwamba mtu anaposema kwamba tunataka rais ambaye tuonyeshe miaka 70 huko alikuwa wapi. Katiba yenyewe imesema sifa mojawapo ya kugombea urais ni kuwa na miaka isiyopungua 40 na kuendelea. Sasa leo tuko 21 hii. Ukisema miaka ndani mtu mwenye miaka 40 anaweza kugombea urais, utatataje mwaka mpaka miaka 70? Ili kutaka kujua kwamba rais au mtu anayegombea urais alikuwa wapi. Kwa hivyo sisi tuamini kwamba kwa miaka ya zaidi ya 25 ya uzoefu wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya chama ambacho ndio kinachosimamia ilani, kinachotunga.